Ninyi watu wa kiroho mnahudumu watu, mnahudumia watu wote. La tulipita kwenye nchi yetu kwenye mpito ambao hatujawahi kuupitia, kuondokewa na rais wa nchi takriban miezi 8 saizi tunakaribia mwaka, na kupata rais mwingine ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan. Labda Baba Askofu, unaweza ukatathmini kwa namna gani toka ameingia Rais Samia zaidi ya miezi hii 8, hali ya kisiasa, kiuchumi, lakini kijamii pia, unaweza ukawa mmoja kati ya watu mnakaa mnatazama hali ikoje kwa sasa?
Ya, ni swali zuri hilo kufanya tathmini kutoka utawala uliokuwepo na utawala wa sasa. Kwa vyovyote kama wewe mwenyewe unavyoweza kuhisi, kuna tofauti ya mambo yanavyokwenda tangu tuseme uongozi uliokuwa umetangulia kwenye awamu ya tano na mambo yanavyokwenda sasa katika awamu hii, kwa sababu ni watu wawili tofauti. Lakini kwa ufupi mimi huwa ninatazama na kwanza niseme kwamba haya maoni ninayoyatoa mimi ni maoni binafsi. Ni maoni binafsi, siwakilishi baraza la maaskofu au lakini ninatoa maoni kama Mtanzania. Kwanza mimi nina vyanzo viwili vya kufanyia tathmini. Mimi ninatazama kwanza msingi wa uongozi wa nchi hii. Msingi wa uongozi wa nchi hii ni katiba. Alafu nikitoka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kitabu kingine kinachoniongoza na ninachokitumia katika kufanya tathmini zangu ni Biblia Takatifu. Sasa labda nikianza na Biblia Takatifu. Biblia Takatifu, mara nyingi watu wanasema nyinyi watu wa makanisani bana msizungumze habari za serikali, za siasa na nini. Lakini unajua hili ni neno la Mungu. Sisi tunasema neno la Mungu linawaendea watu wote. Na kama linaendea watu wote na linayahusu mambo yote. Kwa sababu ukizungumza mambo ya siasa utayasoma humu kwenye maandiko matakatifu. Ukizungumza mambo ya kijamii utayasoma katika maandiko matakatifu. Sasa kwa ufupi, ukiniuliza mimi naanzia kwenye Biblia. Ninamtazama Nabii Yeremia sura ya 22, na hasa kuanzia aya ya 2 mpaka ya 4. Labda nikusomee kidogo usikie tu, ninaanzia hapo. Sikia neno la Bwana, e mfalme wa Yuda, wewe uketie katika kiti cha enzi cha Daudi, wewe na watumishi wako na watu wako wote waingiao katika malango haya. Bwana asema hivi, fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mgeni, wala yatima, wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Kwa maana mkifanya haya kweli kweli, ndipo watakapoingia kwa malango ya nyumba hii wafalme wenye kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi, wanakwenda kwa magari na wamepanda farasi, yeye na watumishi wake na watu wake. Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa. Unayasikia hayo maneno ya nabii Yeremia?
Naam.
Sasa mimi naanzia hapo na natazama, okay. Je, watawala wa sasa wanaendanaje na haya maneno ya nabii Yeremia? Je, wametenda haki? Je, udhalimu haupo? Je, damu ya watu haimwagiki ovyo? Kwa kweli, tukitazama sasa yanayoendelea, unaweza kusema tofauti ni ndogo sana. Labda huko nyuma kidogo kulikuwa na utisho mkali zaidi. Watu walitishika zaidi. Lakini huenda hali haijabadilika sana, kwa sababu uongozi uliokuja pia ulisema yeye aliyepo sasa kama rais na yule aliyeondoka Ni kitu kimoja. Kwa hiyo staili ya kutenda haikuwa tofauti sana mpaka sasa hivi. Labda viwango vinaweza vikapishana. Kwa hiyo mimi nikiyatazama haya ninabaki bado na subiri kuona kama kutakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Na mabadiliko haya kwa upande wangu, kwa sababu nimesema mimi kitabu ni hiki, lakini pia na katiba. Sasa nikitazama katiba nayo ina misingi. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, manake ukianza tu kwenye mwanzo wa katiba kabisa pale imetajwa misingi ya katiba: uhuru, haki, udugu, amani. Hiyo misingi hiyo ya katiba. Halafu katiba ile inatuambia kwamba uongozi wa nchi unafuata misingi ya demokrasia, ujamaa na bila dini. Unaona? Halafu huko ndani sasa ndio unakuta kuna haki na wajibu mbalimbali. Sasa nikiyatazama hayo natazama, okay, uhuru. Je, uhuru upo? Uhuru wa nini? Maanake ndio maswali linalofuata. Sasa katika haki na wajibu kule, kwa mfano kuna haki ya kuishi, kuna haki ya usawa, haki ya uhuru wa mawazo, haki ya kufanya kazi. Sasa yote haya huwa yanatekelezwa, maanake katiba inapokuwa imetengenezwa, zinatengenezwa sheria. Sasa naangalia sheria zilizopo. Je, sheria zilizopo zinalinda uhuru wa watu kutoa mawazo, kufanya mambo wanavyokuwa na haki, eh? Wanalindwa namna gani watu raia? Sasa hapo katikati kumekuwa na sheria ambazo zimetungwa na nyingine mimi nasema labda zilitungwa kipindi kilichopita, kabla ya uongozi huu wa Rais Samia kuingia. Sheria ambazo zilikuwa unaweza ukasema zina ukakasi, ambazo zilibana kidogo uhuru wa vyombo vya habari kwa mfano, waandishi basi wakawekewa masharti kadha wa kadha hapo, hawawezi kuandika kama huko zamani ilivyokuwa. Sasa hii inambana yule rais aliyepo, au kama alitaka kufanya tofauti, basi hajafanya kuzibadilisha hizo sheria ili hali iwe tofauti. Kwa hiyo uongozi wake Mheshimiwa Rais aliyepo bado unaenda tu ndani ya mipaka ya zile sheria ambazo zimetengenezwa kwa kadiri ya nchi hii na ya katiba ya nchi hii. Na hivi ninaweza nikawa labda unaweza hata ukamuonea ukisema sasa mbana mambo labda, lakini kwa sababu ya sheria zilizopo kama zilikuwa ni kandamizi zinazonyanyasa hazijafanyiwa marekebisho. Na hivi ninafikiri kwangu mimi kunahitajika marekebisho.
Lakini anaongoza kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu.
Na mimi ndio nakubaliana na wewe kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa katiba hiyo nasema sheria zinatungwa. Lakini hapo katikati unajua katiba yetu mimi naweza nikasema sio katiba madhubuti. Ni katiba ambayo kila mtawala anapofika anaweza akasema hebu badilisha kifungu fulani cha katiba ili kiendane na yale matakwa yake. Na hivi kuna sheria nyingi zimetungwa na nyingine zimebadilishwa ili ziendane na matakwa ya watawala wa wakati. Zitatengenezwa kwa mfano sheria za uchaguzi ambazo mtawala aliyepo ana malengo fulani kwamba sasa ninawezaje kubaki katika utawala. Kwa hiyo ataelekeza waziri, hebu tengeneza sheria hii na nini upeleke na nini. Katiba bado ni ile ile, haijabadilika, lakini sheria zinabadilishwa badilishwa. Unaona, sheria zinabadilishwa badilishwa na hivi pamoja na kwamba anatenda kwa kadiri ya katiba, lakini sheria zimebadilishwa badilishwa hapo, na nyingine kwa kweli mimi nasema za hila ambazo zinawanyima labda haki watu wengine au kuwakandamiza makundi fulani fulani ya watu.
Na hivi ndio maana nasema saa nyingine labda ni kumwonea sana rais aliyepo kwamba kama mambo hayajabadilika sana ni pamoja na sheria zilizopo ambazo anatenda kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kwa hiyo kama ni mambo kurekebika, basi kunahitaji marekebisho ya msingi, na ndio maana kuna sauti za watu kutaka katiba mpya, kudai katiba mpya kusudi mambo sasa yaanze tena kuwekwa vizuri, kuwekwa vizuri yale ule ukakasi unaokuwepo uondolewe na kadhalika. Na labda ndio maana sasa rais amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, na huenda tutarajie sasa kwamba kutakuwa na mabadiliko hayo ambayo watu wanatamani kuyaona. Ni matumaini ya watu kuona kwamba hali inabadilika kuwa nzuri. Manake hata ukizungumza maswali ya kiuchumi, nayo lazima yaendane na katiba na misingi ya sheria zilizopo. Kwa hiyo hata hizo shughuli zote tunazozifanya lazima ziwe na sheria inayokuwa nzuri, na sheria inakuwa sheria mama kwanza, alafu na sheria nyingine zinazotengenezwa ili kuongoza sasa hizi shughuli zote, ziwe za kiuchumi, ziwe za kijamii, zote ziende kwa kadiri ya matarajio ya wananchi.
Tunaweza kuona utofauti wowote kwenye miezi hii michache?
Hilo sasa ni swali gumu kidogo, maanake sisi tunabaki ni watu wa matumaini, ukisema ngoja tuone, kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko haya na tutarajie kwamba kutakuwa labda na mabadiliko. Maana kuna sura nyingine ambazo zimeingia katika baraza ambazo zilikuwepo huko nyuma zikaondoka, na sasa rais anazirudisha. Bila shaka rais aliyepo sasa anataka kuona mambo fulani ambayo yanabadilika, na basi tubaki na matumaini hayo kwamba kutakuwa na mabadiliko.
Labda hapa Baba Askofu, kwenye kuna mambo gani ambayo labda yanaweza kuwa yameendelezwa kwenye miezi hii 8? Tunafikiri kwamba haya ameyafanya, yes, mazuri, yanatupa mwanga wa kesho.
Niseme kwa kweli kuna, kama yeye mwenyewe alivyosema, kuna mambo watu walifikiri yatakoma kufanyika, lakini tunaona yanaendelea. Miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa kwa mfano kipindi kilichopita, miradi mikubwa, watu walianza kuwa na mashaka kama itaendelea, lakini tunaona miradi inaendelea. Kwa mfano ujenzi ule wa bwawa la Rufiji kule la Mwalimu Nyerere inaitwa, kazi inaendelea. Miradi mingine ambayo tunaiona wengine tunaona kwa mfano daraja la Busisi pale Kigongo, kazi inaendelea. Na halafu hivi karibuni unajua kuna jambo ambalo limeanzisha kama kamtafaruku fulani hivi. Rais amekopa trilioni 1.3, na hizo pesa wanasema ni za COVID. Hizo pesa zimeleta picha tofauti kidogo ya hali ya maendeleo. Maanake ukitazama, mimi ninapita katika njia hii ya kwenda Biharamulo kwenda Mwanza na nini, unaangalia kwa mfano madarasa yanajengwa au shule zinajengwa katika maeneo ambayo hayakuwa na shule. Sasa hili ni jambo zuri, yani jambo zuri lazima useme hili ni zuri, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia watoto wanatembea karibu kilomita 5 kutoka nyumbani kwao kwenda shule, yani siku nzima yuko barabarani. Unaweza ukasema yani ni kufika tu shuleni na kubaki muda mfupi darasani, kwanza amechoka, alafu na kurudi nyumbani. Sasa shule zimejengwa katika maeneo yale ambayo hayakuwa na shule, na miundo msingi mingine inaendelea kuwekwa, na haya ni mambo mazuri ambayo ninayoona rais anayafanya, hata kama kumekuwa na ukosoaji wa hapa na pale kwa mambo hayo, lakini mimi ninaona kuna mambo yamefanyika ambayo ni mazuri na tunampongeza rais.
Naam, na labda pengine ulitamani labda yale yaliyoendelezwa na Rais Magufuli wakati ule, na saizi Rais Samia yuko madarakani, pengine kuna kitu watamani hichi anaweza akakiacha na hichi anaweza akakifanya kina manufaa kwa nchi. Ukiambiwa useme machache ambayo labda anaweza akayaacha au yapi anaweza akaendeleza, unaweza ukawa na jibu gani hapa Askofu?
Hilo ni swali gumu kidogo.
Kwamba mambo ambayo yalikuwa yameanzwa alafu ayaache, kwa haraka haraka siyaoni, lakini ambayo yalikuwa yameanza na yaendelee, hayo nafikiri hayo yako mengi. Unajua si wale watu wanakwenda na ilani za uchaguzi, maana yake ilitengenezwa ilani ya uchaguzi, wakaenda kwa wananchi wakaahidi tutatengeneza hiki, tutaleta hiki, tutaleta hiki, na hiyo nafikiri ndio mwongozo wao kama serikali katika kuwahudumia Watanzania. Lakini kwa mfano miradi ya maji bado Watanzania wanahitaji maji sehemu nyingi sana. Yaani ukiangalia saa nyingine picha nyingine zinaogopesha, ukiona watu wengine kwa kweli wanakunywa kama matope tu, hawana maji ya mazuri ya kunywa. Kwa hiyo miradi ya maji inahitajika sana, bado inapasa kuendelea kushughulikiwa ili watu wapate maji safi na salama. Lakini miundo mbinu nyingine ambayo ni ya muhimu sana kwa shughuli za maendeleo, barabara, umeme, hizo zote zinahitaji kuendelezwa, kwa sababu kwa kweli kama ni maendeleo kukwama, hivyo vitu ni muhimu sana kuwa na njia za usafiri. Maanake watu watalima, wanasafirishaje mazao au wanafanyaje kutoka sehemu moja kwenda nyingine kufanya shughuli mbalimbali. Unaona, panapokuwa na barabara nzuri kwa kweli mambo yanafanyika mazuri na kwa haraka. Panapokuwa na umeme, shughuli za maendeleo lazima ziwepo nyingi. Kuna shughuli zinazohitaji kufanywa kwa kutumia umeme, na panapokuwa na shida kubwa ya umeme basi kunakuwa na kuvia kidogo kwa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mimi naona hizo alizianza Magufuli kwa bidii, na ni matarajio yangu kwamba zitaendelea kusambaza kwa mfano umeme vijijini kwa watu. Watu wanahitaji umeme, yani huwezi kuamini hata watu wengine ana nyumba ya majani lakini akipata mwanga anafurahi sana. Na mimi naona kwa mfano sera hiyo ya kusambaza umeme vijijini ni sera nzuri sana. Ni sera kama ya jirani zetu Rwanda pale. Jirani zetu Rwanda walianzisha sera kwamba kwanza kuondoa nyumba za majani. Yaani watu hakuna kukaa ndani ya nyumba ya majani, maanake inakuwa na hatari nyingi mno, kuungua sijui vitu na nini na nini. Ingawa hata hizi nyumba za mabati, lakini ukiwa kwenye nyumba ya majani kuna shida nyingi zaidi. Lakini pamoja na hayo, kwa hiyo kuna hiyo ya kuondoa nyumba za majani, lakini kuna kuhakikisha umeme unafika hata kwenye hizo nyumba zinazoonekana kama duni hivi, lakini zinahitaji pia mwanga. Kwa hiyo na hiyo sera hiyo nafikiri ni jambo zuri liendelezwe, watu wasambaziwe umeme vijijini ili waweze kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia unaona bado miundombinu ya elimu bado inahitajika sana. Watoto ni wengi katika mashule na unaona wengine bado watoto wanasoma chini ya miti na wengine kukaa chini, unaona. Kwa hiyo bado hivyo ni vitu vilianza wakati tuseme vimesukumwa sana na awamu ya tano, na ninafikiri awamu hii hilo wamelizingatia, kwa sababu ndio maana hata ule mkopo ulio tunaosemea sasa hivi umeelekezwa huko katika kuboresha hiyo miundombinu.
Naam, umezungumzia umeme, lakini gharama za umeme zimerejea za zamani. Watu walikuwa wanaingiza kwa 27,000, sasa hizi zimerudi kuanzia 300,000 mpaka 600,000 na sehemu huko. Hili pia askofu likoje? Unafikiri watu watamudu?
Kwa kweli hapo nikubaliane na wewe kwa lile swala ambalo ulikuwa umeanza nalo kwamba yalikuwa yameanzishwa na huyu sasa yaachwe na mengine hilo la umeme. Kwa kweli hilo ni kama tumerudi nyuma. Hilo tunarudi nyuma kwa sababu kwa vyovyote vile kama unataka kuwapelekea watu umeme vijijini, na tunajua kipato cha Watanzania hapa nchini kwetu kilivyo. Kwa mfano nimeangalia kwenye takwimu, wametoa takwimu fulani za kipato cha Watanzania, kipato cha Watanzania kwa mikoa, kadiri ya mikoa. Kagera iko ya mwisho kati ya mikoa 25, Kagera ni ya mwisho ya 25. Ya kwanza Dar es Salaam, Kagera ya. Sasa ukizungumza kwamba na wanasema kipato cha Mtanzania kwa Kagera hapa ni 1,100,000 na kitu. Sasa ukizungumza kwamba unataka kumpelekea umeme kijijini kule na unamwambia sasa gharama ya kuingiza umeme kwako ndugu yangu ni 300,000 na kitu. Hiyo sahau kwamba ataweza kumudu hiyo gharama. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni kurudi nyuma, ingawa anatuambia kwamba hiyo ndio hali halisi. Yaani ile nyingine ya 27 ilikuwa ni uongo, lakini kwa kweli mimi nafikiri ilikuwa ni dhamira ya nchi. Ilikuwa ni dhamira ya nchi kwamba no, umeme lazima serikali ifike mahali ijikaze kabisa, ijikusuru kwamba ni lazima kupeleka huduma fulani kuwezesha shughuli za maendeleo vijijini huko. Mmojawapo ya huduma hiyo ni umeme. Kwa hiyo ni lazima serikali itafute vyanzo vinavyowezekana ili kuwezesha hiyo huduma ifike kwa watu. Kwa hiyo ile ya 27,000 kwa kweli ilikuwa ni dhamira ya serikali. Ilikuwa ni dhamira ya serikali, na sasa kwa kweli kurudi kwenye ile 300,000 na kitu ambayo nimesikia wanaisema sasa imerudi, hapo ni kurudi nyuma na watu wengi hawataweza kuingiza umeme katika nyumba zao. Kwa hiyo hicho niseme kweli ni upungufu mkubwa sana, na serikali lazima ijitazame upya tena kuona je, ina dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo ya wananchi wa kawaida, wale walio chini huko kabisa, kwa sababu huko wanakabiliwa na masuala mengi unajua ya kuangalia kama ni kuelimisha watoto wao, kama ni kutibisha watoto wao na kadhalika, familia iko hapo. Ukisema 360,000 kwa ajili ya umeme, kuingiza umeme ndani, alafu waendelee kulipa karo ya mwanafunzi wake, ingawa wanasema ni elimu bure, lakini sio bure kweli. Bado kuna ukisema elimu ya sekondari ya kawaida sawa, lakini bado kuna malipo kadhaa hapo yanapaswa kulipwa na wazazi. Lakini je, akimaliza pale kuna kwenda elimu ya juu na kadhalika, hiyo sio. Kwa hiyo kuna changamoto hapa ambayo lazima tukubali ipo, na hivi ni serikali lazima ijipange upya kwa kweli, kama ni kuangalia inamwendeleza mwananchi yule wa kipato cha chini kabisa huko ndani huko. Kama nilivyokuambia Wakagera hapa, Wangara hapa, ukienda kijijini huko kumwambia kwamba uingize umeme ndani ya nyumba kwa 360,000, wengine 27 ilikuwa shida. Sasa ukimwambia 360,000, yani ndio mwisho kabisa, yani ndio ndoto ile, hawezi tena hayo, yani ndio amesahau hivi.
Askofu, wakati wa awamu ya tano kwako ulikuwa ni wakati gani? Ulikuwa wakati mwepesi au ulikuwa wakati mgumu?
Hili nalo swali la uchokozi zuri, lakini niseme katika maisha yangu, sasa ninaelekea miaka 66, lakini katika maisha yangu kati ya vipindi ambavyo sitavisahau ni kipindi cha awamu ya tano. Kwa sababu pale niliona kwamba sijui ninaelekea wapi, maanake kamsukosuko ilikuwa ni muda mfupi, lakini kamsukosuko kaliingia kakubwa. Nikajiona kwamba ala, yani mimi nimekaa hapa hivi, mimi sio raia wa nchi hii kweli? Yani unaona kwamba hivi kuna nini cha kunifanya mimi sio raia? Manake baba yangu amezaliwa hapa, amefia hapa, mama yangu amezaliwa hapa, amefia hapa, alafu mimi naambiwa sio raia. Sasa nikasema hapa kwa kweli hicho ni kipindi ambacho sitakisahau katika maisha, kwa sababu kilileta ka mtafaruku hivi, lakini nilikaangalia pia kama sehemu ya funzo la katika maisha, kwa sababu maisha sio asali tu, maisha sio mteremko tu, kuna kupanda, kuna kuanguka, kuna kugonga mwamba, kuna kukwaa visiki, kuna kukutana nyoka na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote nikayatazama nikasema okay, hiki nacho kilikuwa kipindi cha jaribio fulani katika maisha yangu. Maanake mtu anayekuambia kwamba wewe si Mtanzania, wewe umezaliwa hapo, yeye amekukuta, alafu anakuambia wewe si Ilikuwa inachekesha, lakini basi ninaweza nikasema maanake nimekaa na marais wanne. Tuseme Mwalimu Nyerere huyu ni baba yetu. Mimi nimesoma shule wakati wa Mwalimu Nyerere, yani ndipo ile elimu bure kweli nilionja mimi pale, manake kama isingekuwa ni sera ya Mwalimu Nyerere pale wakati ule mimi shule nisingeweza, unaona. Kwa hiyo nimesoma naye pale chini yake na ninafurahia kile kipindi nilichokuwa na chini ya Mwalimu Nyerere nikiwa kijana mdogo, nikiwa mwanafunzi na kadhalika. Na hata alifika kwenye waskofu wangu, lakini nilikuwa namkumbuka kwamba alikuwa ni mwanaume ambaye amefanya kazi nzuri sana ya kuwatoa Tanzania katika mazingira yao magumu na nini, pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, lakini niliona kwamba alikuwa ni mzee wa busara, mzee wa hekima. Tukaja kwa mzee Mwinyi, huko nako tumepita, naye akafanya mambo yake. Mimi yani binafsi sikuonja tatizo la pekee chini ya mzee Mwinyi, ukiachilia ya mambo ya jumla ya kitaifa na nini, lakini tukaja kwa mzee Mkapa. Mzee Mkapa nimefanya kazi naye, tumekutana, tumezungumza na kufurahi. Sikuonja tatizo la pekee. Mimi hapo nikiwa askofu pia sikuonja tatizo la pekee. Nimekuja nikafanya na mzee Kikwete. Sikupata shida yoyote, manake ninakumbuka hata wakati ule wa mzee Kikwete, mimi nilikuwa kiongozi pia wa, tuseme nimeanza na mzee Mkapa, nikiongoza Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tangu 2000 mpaka 2006. Kwa hiyo nimefanya mzee Mkapa pale, alafu nikaanza na Kikwete, na saa nyingine nilikuwa nazungumza na unaweza ukasema labda ukosoaji kidogo unaokuwa mkali kidogo, na sikupata shida yoyote. Tuseme walikuwa na wanasikiliza, alafu basi tunaendelea na hata nikikutana naye bado tutashikana mkono na kusema alo mzee upo? Sawa sawa, basi tunaendelea. Sasa ilipoingia hii awamu kidogo ikawa tofauti, kwa sababu mwanzo tulionekana tunaendana, kwa sababu kusema ukweli nilikuwa namfahamu ya hayati Magufuli, kwa sababu alikuwa pia ni muumini wangu kutoka katika jimbo la Rulenge Ngara. Lakini ilipofika sasa mahali pa kushauri, ukifikiri kwamba unataka umsaidie afanye vizuri zaidi, mimi nilitaka kwa mfano wanasema urithi anaweza kuliachia taifa mzuri. Mimi nikafikiri kwamba angeendeleza ule mchakato ambao mzee Kikwete alikuwa ameuanzisha wa katiba, na akahakikisha kwamba anatengeneza katiba iliyo nzuri thabiti ambaye haichezewi chezewi, basi ndio angekuwa ametuachia urithi mzuri. Sasa kutoa ule ushauri ule kumbe ikawa ndio nongwa, ikawa mtafaruku ukaanzia pale, na kwa kweli matatizo yakaanzia pale. Kama ninaweza nikasema kama matatizo yameanzia pale, kwanza kusakamwa, manake kumbe nisijue kwamba yeye haikuwa sera yake. Hakutaka mambo ya katiba mpya. Alikuja kulieleza hilo, mimi bwana katiba sio kipaumbele changu. Ala. Lakini sasa mimi ninakushauri, ninafikiri kama unataka mambo yako yaende vizuri, katiba mpya ndio msingi wa kuanzia pale, kujenga msingi mzuri uanzie kwenye katiba mpya, uweke na watu wa kukusaidia wapo kabisa, wanaoweza kukusaidia kutengeneza katiba nzuri madhubuti ambayo haitachezewa chezewa nzuri. Kama unapambana na mafisadi kwa mfano, uanzie kwanza kule kwenye katiba, halafu uje utengeneze sasa sheria nzuri, vinginevyo watakushinda hawa jamaa unaowafukuza fukuza kwamba sijui wanakula rushwa wanaiba na nini, watakushinda. Sasa mimi nikafikiri kwamba ninamsaidia mwenzangu lakini akaona kwamba ule ushauri haukuwa labda na nia njema, na ikaonekana kama ni sera ya wapinzani kutaka katiba mpya, lakini kwa kweli haikuwa sera ya wapinzani, kwa sababu kama ilifika mahali rais wa nchi mzee Kikwete akasema yes, sasa tutengeneze katiba mpya. Sasa sioni tena kama hapo inabaki ni sera ya wapinzani.
Maanake chama tawala kilifika mahali kasema yes, tutengeneze katiba mpya, na mchakato ukaanzishwa na pesa nyingi zikatumika kutengeneza tuseme zile rasimu. Zote hizo pesa zimeungua, pesa nyingi sana. Sasa kusema tuitelekeze tu hivi, nikaona si sio busara. Kwa hiyo ushauri wangu hapo ndio ukaleta mtafaruku na basi, lakini Mungu naye ni mkubwa. Basi imefika mahali Mungu amemaliza hivyo, kwamba aliyekuwa anakanyaga accelerator pale ya mahusiano mabaya, sasa Mungu amemuondoa na hili tatizo naona sasa limekwisha.
Ulirudishiwa passport? Mimi nataka nijue kidogo, ulirudishiwa hati yako ya kusafiria, lakini pia ulikwenda kushiriki ibada ya mazishi. So kushiriki tu, wewe ndio uliofanya ibada ya mazishi ya hayati Magufuli. Na nataka kujua ilikuweje, swala lilikwisha kabisa ama ulisamehe?
Tuseme kwa kweli passport nilirudishiwa, na kwa kweli ni kwa agizo lake rais yeye mwenyewe. Baada ya kuona kwamba kwa kweli misingi ya kuninyang'anya ile passport haikuwa ya sawa, kwa sababu viongozi aliowaweka kuangalia masuala hayo walishaona kwamba kwa kweli hakuna madai yaliyokuwa yanatolewa sio sahihi. Na hivi basi ni kwa sababu ya maslahi tu mengine ambayo anayajua mwenyewe, lakini hatimaye basi passport ile nilirudishiwa, na kwa kweli pamoja na kwamba wakati linarudishwa ile passport niliambiwa kwamba tatizo halijaisha bado, kwamba nitakapohitajika tena kwa maelezo basi nitaitwa. Lakini kwa ufupi naweza nikasema naona tatizo limeisha. Kwa sababu baadaye kwa mfano ilipasa kubadilisha passport ile iliyokuwepo ili kupata passport mpya. Na ili kupata passport mpya ilikuwa ni lazima upate kitambulisho cha taifa. Bila kitambulisho cha taifa huwezi kupata passport ya Tanzania. Na zoezi lililokuja kunisaidia kutambua kwamba kwa kweli tatizo lile limekwisha ni kwamba nilipata namba ya kitambulisho cha taifa na ninacho kitambulisho cha taifa. Sasa kitambulisho cha raia wa nchi hii hakiwezi kutolewa kwa mtu ambaye sio raia. Kwa hiyo ninataka tu kusema kwamba lile lilikuwa ni swala la kisiasa pale na lilikwisha na lakini sasa kama ulivyosema kwamba hayati Magufuli, je, tumesameheana au vipi? Mimi Ukristo unanifundisha kusamehe daima. Na Kristo ananiambia usamehe 7 mara 70. Na hivi ndivyo ilivyokuwa, na pamoja na yote yaliyotokea, basi Mungu ndiye hakimu mkubwa. Sasa mimi siwezi nikajifanya hakimu juu ya mwenzangu. Ninajua alikuwa anatenda kibinadamu, na yeyote yule aliyekuwa analisukuma hilo kwa namna yote alikuwa anatenda kibinadamu tu kwa maslahi ya kibinadamu. Lakini kwa hiyo kusameheana, tumesameheana, na ilikuwa ni kama utabiri yeye mwenyewe Rais Magufuli anapoingia madarakani ananiambia wewe ni askofu wangu utanizika. Ni ajabu sana tangu mwanzo kabisa. Lakini na pale anaponiambia wanirudishie passport anarudia neno hilo hilo kwamba wewe ni askofu wangu utanizika. Na kweli basi baada ya Mungu kusema ayarudi sasa, basi nikasema nitimize lile alilolisema, nitamzika kweli na nikamzika kweli. Lakini kuhusu kusameheana, tumesameheana. Tuseme mimi walao nimesamehe. Sasa yeye kama alipata nafasi ya kusema nasamehe au ameenda na hilo deni, mimi sijui hilo, namwachia yeye.
Umekuja mtikisiko kidogo kuanzia tarehe 26 tunafungua boksi la zawadi ya Christmas. Aliyekuwa spika tunasema sasa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai alizungumza kwenye hadhara fulani kuhusiana na swala la mikopo kwamba nchi itapigwa mnada kutokana na deni ambalo tunalo. Imeenda baadaye kauli yake kaja kaiomba radhi mbele ya vyombo vya habari, usiku mmoja akajiuzulu kutoka kwenye spika ya bunge. Hili linaleta nini hasa kwenye nchi yetu kwa sasa?
Hilo niseme ni bahati. Kimsingi nchi hii inaongozwa na mihimili mitatu.
Watu ukiangalia katiba ilivyopangiliwa, kwanza inaanza inaelezwa serikali, huo muhimili mmoja, alafu linaelezwa bunge kwenye sura ya 3 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu kwenye sura ya 5 kule inaelezwa habari ya utoaji haki, mahakama. Hiyo mihimili mitatu. Na hii mihimili mitatu hii kimsingi inapasa kuwa na nguvu sawa na inapasa kuwa huru. Sasa kinachotokea inavyoonekana kwa kweli ni kama muhimili mmoja umeizidi mihimili mingine nguvu, ni kama umeiteka muhimili wa serikali umeiteka mihimili mingine. Yaani ni kwamba ile mihimili mingine isipokubaliana na muhimili mkuu huu wa serikali, basi haiwezi kusimama. Na hicho ndicho kinachoonekana kinatokea kwamba spika anayeongoza muhimili mmojawapo mkubwa sana ambao ndio unakaa kutengeneza sheria za nchi hii na kadhalika, bado anakuwa chini ya rais. Manake anaona kwamba asichotaka rais hakiwezi kufanyika. Sasa hii nafikiri kuna udhaifu, na ndio maana watu wanapiga kelele sana juu ya katiba. Lazima katiba ikae vizuri, inyooshe jambo hilo ili kusiwepo huko mhimili mmoja kuelemea au kuizidi mihimili mingine. Maana yake ninaona kwamba kama tuseme rais ana nguvu nyingi sana kiasi kwamba anaweza kumwambia wewe spika ondoka, na hata jaji mkuu kule naye anategemea tu tuseme huruma ya rais. Sasa hapo naona kwamba hii mihimili hailingani na hii sio sawa. Kwa hiyo hili ndio mtisikio ambao tunao kwa sasa hivi, na mimi nafikiri kuna hitaji hapo kunyooshwa. Sasa nani atatusaidia kunyoosha hili? Mimi sina uhakika kama kuna utashi wa kisiasa wa kutaka kuyaweka hayo mambo sawa, na ni mpaka hayo mambo yaweke sawa bado tutaendelea kuona huo ulegevu ninaouona mimi wa mihimili hii kulegalega. Nakumbuka Profesa Saad yule alikuwa mkaguzi mkuu wa serikali alisema bunge ni dhaifu wakataka kummaliza.
Naam.
Lakini huo ulikuwa ni ukweli, ukweli mchungu kwamba anatazama tunasema objectively, bila kupendelea, bila kuegemea mahali. Yeye anasema tu ukweli uliopo ni huu hapa. Alafu huko watu wanachacharika na basi wanasema hata huyu hafai, huyu hafai. Yaani watu kutotaka kuambiwa ukweli. Hili ndilo tatizo kubwa ambalo ninaliona, watu kutotaka kukosolewa. Na yani mkishafika mahali tu mtu asitake kukosolewa, basi hapo tuna matatizo makubwa, kwa sababu tunasema yani ukienda kwenye kioo pale ukajitazama pale, kwa kweli unaangalia tu hizi sehemu zinazo za mbele hapa, lakini kwenye kisogo hapa ni mpaka mtu mwingine akwambia aisee, unajua kwenye kisogo pale angalia sana, kuna mdudu karibu anakutoboa kichwa ile. Sasa usipokubali kwamba aisee, kweli hapa sipaoni. Sasa mtu ameniambia hebu ni umtoe huyu mdudu basi tutakuwa na matatizo makubwa. Na hili ndilo tatizo tunalokuwa nalo kwamba viongozi wetu hawapendi kukosolewa. Hawapendi kukosolewa, na kiongozi asiyependa kukosolewa atakuwa na matatizo makubwa sana. Atakuwa na matatizo makubwa sana. Na tuliona uongozi uliopita kwamba yeyote aliyejaribu kukosoa basi alikuwa adui. Sasa ukishamuona yule anayekuambia bwana umevaa uchi, ukamwona huyu ni adui, aibu hatimaye itakuwa ni ya kwako mwenyewe. Huyu anataka kukusaidia, jamani, huko unajua huko uchi. Sasa saizi hakuna mtu anayekuwa na uthubutu wa kumwambia mtawala au kiongozi aisee, hapo bana umeenda sio sawa. Sasa usipotaka kuambiwa hivyo utashindwa.
Utastukia unafanya makosa ambayo usingepasa kuyafanya. Unaona?
Baba Askofu, nafikiri spika wa bunge alikuwa sahihi ama haikuwa sahihi kuzungumza kauli zile mahali pale?
Akuzungumza mahali pale labda haikuwa sahihi sana kivile, au lugha unaweza kusema namna alivyoliweka labda ndio unaweza kusema lugha haikuwa nzuri, lakini deni as such hakuna mtu anaweza kujisifia deni. Yaani ukiwa na deni unalala, mimi nikiwa na deni kwa kweli nalala usingizi siupate vizuri. Kila mara nikiamka nasema hivi deni la yule jamaa nitalilipaje? Unaona? Au nani ata, kwa sababu kesho wewe ukifa na umekula deni mahali fulani, familia yako itadaiwa. Itadaiwa kama kulikuwa na kitu fulani kimebaki baki kwenye akaunti yako, lazima akaunti yako waikombe kwanza walipe lile deni, alafu ndio maisha. Sasa mimi ninafikiri ukweli wa kwamba deni sio jambo la kujivunia, hata kama tunalazimika, lakini sio jambo la kujivunia. Kama kuna uwezekano wa kuwepa deni, ni vizuri kwenda hivyo. Ni vizuri kwenda hivyo. Kama kuna uwezekano wa kuwepa deni ni vizuri kwenda hivyo. Sasa ni wazi tunatazama hali halisi ya nchi na nini, na unasema well, maanake spika alikuwa anasisitiza, au tuseme aliyekuwa spika alikuwa anakazana kwamba tukazanie tozo za ndani. Unaweza ukafikiria hivyo nalo kama ni suluhisho, lakini nalo linaumiza kiasi kikubwa. Kwa hiyo rais wetu anaangalia anasema na amesema kwa mfano kwa tozo tumeweza tu kumudu kiasi fulani changamoto zetu kutokana na tozo. Haupati kiasi kikubwa sana, vinginevyo kwa kweli uwakamue wa Tanzania, yani mpaka ukamue damu kuweza kukidhi yale mahitaji yako ambayo unakuwa nayo ya raia wako. Kwa hiyo anaona kwamba tusiwaumize sana wananchi wetu, kwa sababu ukisema utoze mwishowe mtu atashindwa kula chakula chake nyumbani, kwa sababu tozo umechukua wewe kwa ajili ya shughuli sijui fulani. Unaona, sasa anasema afadhali apate mlo walau mmoja, mimi ngoja nikakope nipate kitu fulani tuje alafu tutaendelea kurudisha hiyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mimi nasema deni sio jambo la kujivunia. Deni linaumiza. Deni linaumiza. Na lakini hata hivyo tuseme na rais naye ana haki ya kusema aende akakope, kwa sababu anaona hali halisi ya wananchi wake, tozo hizo zinazokuwepo, kwa sababu tayari kulisha kuwa na malalamiko makubwa sana. No. Tozo zilipopitishwa zile, watu tulilia, watu tulilia na kadhalika, na wakafika mahali sasa tufanyeje na nini, unaona. Kwa hiyo kulihitaji balance mahali fulani, na labda lugha ile ya kuwasilisha ule ukosoaji aliyoutumia Mheshimiwa Ndugai labda ndio haukuwa mzuri kiasi kwamba ikaonekana kama rais hana busara, hana. Basi hii ndio ilikuwa tu nafikiri njia isiyo sahihi.
Labda askofu, nafikiri kuomba radhi alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi pia?
Akuomba radhi sasa ndio upungufu unaoonekana pale kwamba yani kukosoa sio jambo baya hata kidogo. Kwa hiyo ukikosoa ukiomba radhi maana yake umefanya kosa. Yaani kukosoa, kumwambia ndugu yangu hii hapa kwenye kisogo hapa kuna mdudu hapa, mtoe. Sasa kulisema hilo sio kosa. Maana ukisema ninaomba radhi jamani, nimemwambia kwamba atoe mdudu kwenye kisogo pale. Hapana, alikuwa mimi sifikiri kama ilikuwa ni sawa. Kwa hiyo yani alikuwa anafanya wajibu wake, kama ni kutahadharisha. Kama ni kutahadharisha ilikuwa ni sawa kwamba jamani deni sio la kukimbilia, ndio la kutufikisha mbali sana. Kwa hiyo ninafikiri kama unavyoniuliza kwamba je, ilikuwa ni sahihi, mimi nasema haikuwa sahihi. Kwa sababu kwanza ni mhimili tofauti ambao unaitazama serikali hivi na kusema serikali hebu kaa chonjo, tusije tukawa na madeni makubwa, kwa sababu tumeshaona pia madhara ya Ya madeni katika nchi zinazotuzunguka hapa. Tusije na sisi tukafika huko. Maanake ukifika mahali wakasema sasa uwanja wako wa ndege sasa tutakuwa, kwa sababu umeshindwa kulipa deni, tunakuja sasa kuchukua. Wewe hautazalisha hapo, hautafanya nini, bandari zako zote zile sisi tunachukua sasa, mapato yote itakuwa tunachukua sisi ili tupate malipo ya deni. Kwa hiyo sasa ili ilikuwa ni tahadhari, mimi na ndivyo naweza nikasema.
Na labda hii sintofahamu tunafanyaje ili iweze kutoka na tukaweza kusonga mbele vizuri. Sasa tayari spika amejiuzulu, tumebakia na muhimili mkubwa wa serikali na hapa wanaenda kuchagua spika mwingine. Tunafanyaje kuiepusha kabisa hii sintofahamu?
Mimi nafikiri bado udhaifu unabaki, alimradi tuna katiba ile ile, tuna sheria zile zile, tuna watu wale wale wanaotunga sheria ambao wana mtazamo fulani, hatutatoka kwa sababu. Kwa hiyo hata huyu anayeingia tuseme spika mpya, kwa sababu muhimili unaoonekana una nguvu sana ni wa serikali, mihimili mingine itaendelea kuwa dhaifu. Ndivyo ninavyotazama mimi, mpaka tubadilishe mfumo mzima kabisa, ionekane kweli mihimili inajitegemea, iko huru na inafanya kazi kwa haki na nini. Hapo ndipo tunaweza tukasema sasa tuna bunge imara, tuna mahakama imara, tuna serikali imara. Ni wazi vyote vinapaswa kushirikiana, lakini havipasi kutishana. Havipasi kutishana kwa sababu vyote vinafanya kazi muhimu sana kwa raia wa Tanzania.
Tukitoka kwenye hilo, labda Baskofu, nini maoni yako katika maendeleo, ustawi wa vyama pinzani kwa takriban miaka 6 hii kidogo? Ukiwa kama unatazama na unaona hali halisi ilivyo, unaweza ukawa na maoni gani hapa?
Mimi natazama katiba kama ninavyokuambia ndio rejea ya muhimu. Tumetangaza kwamba katiba nchi hii itakuwa na vyama mbalimbali vingi vya siasa, halafu vimewekewa utaratibu. Sasa ninakuwa na mashaka kidogo ninavyo, kwa sababu wakati fulani hapo katikati sheria kama nilivyokuambia zimebadilishwa badilishwa na nini, na nyingine nasema ni za hila, yani sio ili kuzuia vyama vya siasa vingine visiweze kupenya. Unaona, sasa hii sio nzuri, na mimi naisema hii, wala sina chama chochote cha siasa ambacho mimi nakipendelea. Lakini nasema kama mlikubali kwamba hii ni nchi inakuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa, demokrasia ya vyama vingi vya siasa, na vyama vyote viwe na haki sawa. Sasa msiweke figisu figisu za kuwabana wenzenu kwamba msifanye hivi, usijue usifanye hivi. Wewe unakuwa maanake mkifika mahali mkasema hakuna kufanya siasa. Sasa vyama vya siasa kazi yake ni nini? Vyama vya siasa ni kazi yake ni kufanya siasa. Sasa huwezi kusema siasa ifanywe tu wakati wa uchaguzi. No. Wewe mwenyewe ni mwanasiasa, wewe unayezungumza hivi na unaendelea kufanya siasa daima. Sasa kwa nini umwekee sheria mwingine kwamba wewe usifanye siasa? Hapana. Wote wawe na haki sawa. Maanake kama wewe unakwenda sasa, usijipendelee usema mimi ni chama tawala sasa ndio nina haki ya kufanya mikutano ya hadhara ya kukutana na wananchi na kueleza nini nafanya na nini. Na wengine vyama vingine navyo wape nafasi wawaeleze wananchi, sisi tunawaza hivi, tunawaza hivi, tunawaza hivi, tunawaza hivi. Na sasa hii ndio tunaona kwamba kwa sasa hivi katika nchi hii inakosa. Na hii haileti afya njema hata kidogo kwa taifa. Ninaweza nikasema hivi kwa maoni yangu. Ninaona uhai wa taifa kama umedumazwa kwa namna fulani, ni kusema mawazo fulani tu ndio yanapaswa kusikilizwa, na hii sio sawa hata kidogo. Mawazo yanapaswa kusikilizwa yote, alafu wananchi wakasema kweli yale mawazo yale tunafikiri yale yangetufanya tupige hatua kubwa ya maendeleo. Sasa wewe umeyazuia hayo yasisikike, maanake wewe unataka kujipendelea, na hii sio sawa hata kidogo. Na ndio maana nasema ni kama maisha ya siasa yamedumazwa katika nchi hii kwa sababu Ni kuna mwelekeo wa kusema chama kimoja ndicho kiendelee kutawala. Sasa hii sio sawa. Au tunabadilisha katiba tuseme kwamba nchi hii sio ya vyama vingi. Lakini vinginevyo kama ni nchi inayo demokrasia ya vyama vingi, basi kuwe na haki sawa. Haki sawa, kama ni mikutano ya hadhara yote wote waruhusiwe. Vyombo vya dola visiingie kuwazuia wengine ili kukiwezesha chama tawala ndio kiweze kufanya mambo yake. Hapana, wana haki ya kulinda raia wote wa Tanzania wenye haki sawa.
Baskofu, nilikuwa nasikiliza sana maneno yako. Katika kila sentensi tano katikati kuna neno katiba mpya, na kuna wakati umewahi kunukuliwa ukizungumzia swala la katiba mpya, kuwepo na katiba. Unafikiri kipi kitasaidia kama tutafanya mabadiliko na kuwa na katiba mpya? Katiba mpya ina umuhimu gani kwa sasa kwenye nchi yetu?
Kwa vyovyote katiba mpya ina umuhimu mkubwa sana kurekebisha zile Rais hayati Mwalimu alisema nyufa. Nyufa ambazo zipo na unajua nchi hii ni ya wananchi na wananchi ndio wanajiwekea utaratibu wa nchi iongozwe namna gani, mambo yao yaongozwe namna gani, na hayo mambo yanapangwa kwenye katiba. Unaona? Kwa hiyo ni wananchi wenyewe wanasema sisi tunataka tujiongoze namna hii. Tuwe na taasisi hizi, tuwe na mfumo huu, tuwe na hii na nini na nini, twende hivi ili tufanye mambo yetu. Sasa ndio iliyokuwa imefikia hatua kwamba Rais Kikwete akaona ndio hiyo ni sawa kabisa. Ni hitaji. Kwa sababu katiba ni kama ni kitu kinachoishi. Nyakati zinabadilika, mazingira yanabadilika, mahitaji yanabadilika na nini. Kwa hiyo ni lazima kwenda na nyakati kuona sasa hivi katiba hii tulionayo ilivyokaakaa inaruhusu kwenda na haya mabadiliko ya kati na nini na nini na nini yote hayo. Kwa hiyo kabisa kabisa mimi naamini tunahitaji katiba nzuri sasa kuliko wakati mwingine ili kuziba hayo mapengo ambayo tunayaona hayo, ni kama tulivyokwisha ona tayari, na mihimili hii mmoja kuelemea mhimili mwingine. Yaani unafika mahali unaona kwamba hivi kwa kweli si ni chama kimoja tu cha siasa. Mimi sisemi wananchi wakisema kwa kweli vyama vya siasa sasa vyote vifutwe, wakisema hivyo basi iwe hivyo, lakini wananchi wanasema tufanye hivi, twende hivi. Sasa hiyo inawekwa kwenye katiba, unaona. Kwa hiyo ndio maana nasema katiba ni chombo muhimu sana kwa ajili ya kuratibu shughuli za raia wa Tanzania. Mahusiano ya raia wa Tanzania yanatengenezwa na hiyo katiba.
Labda sasa tukiwa tunaelekea kuhitimisha mabadiliko ya baraza la mawaziri. Sasa unafikiri nini kifanyike kwa sasa ili safari yetu iwe salama na tufike kule ambako tunatakiwa tufike, nchi ikiwa salama na bila ukakasi wowote?
Nafikiri tumesha yazungumza haya kwamba nini kifanyike. Lazima tuwe na miongozo mizuri. Yaani mkitaka kufanya lazima muwe na miongozo, muwe na mifumo iliyo sahihi, iliyo mizuri, inayoendana na mahitaji ya nyakati na mazingira na kadhalika. Kwa hiyo ninaamini kama kuna nia njema kabisa iwepo ruhusa kwamba itengenezwe au irekebishwe miongozo tunayokuwa nayo ili mambo yaende kwa ajili ya miongozo iliyo ya haki na kweli na sawa, inayozingatia utu wa wanadamu, inayozingatia haki za binadamu. Unaona, hiyo miongozo ikishatengenezwa mambo yanakwenda vizuri. Ndio maana nimekuambia kuna sheria nyingine zimetengenezwa hapo ambazo zimekuwa na ukakasi. Wewe mwanahabari wewe, nina hakika unawoga kabisa wa kusema kilicho cha ukweli unachokiona hapo hadharani. Unaweza ukaona uovu unatendeka pale, lakini unaogopa kukisema.
Lakini katika nchi za wenzetu kile ukweli unasemwa, halafu unafanyiwa kazi. Unaona, hapo ndipo taifa linakuwa linastawi. Sasa unaona sema lisitoke kwangu. Wewe Ramadhani mwenyewe hapo unaniuliza hapa, nikikuuliza mbele ya hadhara pale swali unaloniuliza hapa sasa hivi utakuwa na kigugumizi cha kujieleza, kwa sababu na unafikiria sasa, hey, nikisema hivi nitalala kweli, wasiojulikana hawatanishughulikia. Sasa hii sio haileti afya kwa taifa. Kwa hiyo hii nafikiri ni lazima turekebishe ile miongozi inayotuongoza ndipo tuende sawa sawa.
Katika hali hii wananchi wanatakiwa wafanyaje?
Wananchi wanapaswa kupiga kelele kutaka miongozo hiyo sawa. Sasa shida ni kwamba kuna zuio la kuwaelimisha wananchi waone mahitaji yao ni nini. Hii ndio ni tatizo. Mara nyingi serikali nyingi huwa zinapenda wananchi wao wasijue mambo, wakae kwenye giza giza. Ukikaa kwenye giza giza ndio watu wanakutawala vizuri, unaona. Lakini watu wakisaidiwa kuona ni vipi wangeweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo katika nchi yao na wangeweza kujiongozaje na nini na nini, wakaelimishwa vizuri, basi sasa hiyo ndio wanapaswa kudai hiyo, waelimishwe vizuri, waone vizuri, halafu ndio waseme sasa twende hivi bana. Unaona, sasa ninaona jitihada kubwa ni nyamazeni, msiseme. Na anayetaka kuwaelimisha wewe usifanye, ukitaka kufanya lazima masharti fulani. Sasa huu mwendo huu hautusaidii, hauleti afya kwa kweli kwa taifa letu. Kwa hiyo watu wanapasa kujieleza wanataka nini. Wanataka nini. Unaona ule mchakato kwa mfano wa katiba ulikuwa mzuri sana. Watu kusema hadharani wanataka nini, nchi endeje na nini, ulikuwa ni safi. Halafu watu wakakaa chini wakaratibu yale maoni yote wakaiweka pale, wakasema okay, sasa wananchi wanataka twende hivi. Unaona? Sasa hizo fursa hizo hazitolewi. Sasa zisipotolewa, maana yake unataka umpeleke unavyotaka umpeleka. Sasa hii sio sawa.